Ni kwa nini tumetekwa wawili? Wewe unajua majambazi. We koma, mimi nafana majambazi. Unamuuliza nani aliyekuzaa? Yaani treni zima ametuona peke yetu. Wewe unajua majambazi nayo macho yako kama ya paka na hicho kiwigi kama umevaa ngumi. Ndugu mtekaji, kabla hujaongea chochote msitishike na saa. Sina hela wala familia kusema mkiniteka itawaletea hela. Ndugu zangu hata nikiwapigia simu hatopokea. Kiufupi sina anything. Labda mmuulize huyo Kaba Bambino. Babe, ni wewe?
My love, toka nje wanaume tuna kikao.
My love, you are love. What love is there?
Wewe ndo mwenye mdomo mrefu eh?
Kwa kasuku wa chiriku, si unaambia wataka nini?
Wataka bwana.
Nishampata Bwana Yesu, nishaokoka, sina shida na bwana mwingine. Upo nyonyo. Bosi, tumeangalia kwa CCTV, tumeshamjua aliyepunguza mzigo mmoja.
Mmemwambia?
Hapana.
Basi apigwe risasi bila kuambiwa tatizo. Akifika mbinguni watamwambia kosa lake.
Sawa, na vipi kuhusu huyo?
Kwani umekuja na wangapi?
Nimekuja nao sita. Mi pia wa saba. Yaani tunahakikisha haombi maji wala ugoro. Kwanza mzee huyo viungo vyake vilaini.
Sawa, hakuna shida, nitakushtua. Acha mimi nijifikirie kama nitakuwa wa nane, ila nikiwa nane pia itakuwa poa zaidi.
Sawa, niko nje. Hawa wanaongelea kunifanya nini? Mbona unanilambia midomo? Hebu niambieni kinachoendelea.
Yule ambaye umeongea naye kwenye simu kwenye treni ndo mimi. Yaani kwanza nashangaa mpaka sasa hivi bado unapumua. Sema leo hutosahau.
Kumbe ndo wewe. Nilikuwa nimechuchumaa nikaanza kujimwagia maji, mara ghafla mafuta pwa mimi ndo safari ya matuta yangu kuelekea kutifuliwa.
Sasa chagua, utaanza na mimi au uanze na wenyewe kwanza?
Kufanyaje? Hapa nilipo sijawahi kunyoa popote tangu nizaliwe. Mimi hapa ni wa maji ya kunde, lakini sehemu za mikumi ni giza tu. Kwanza nikiendaga chooni sijisafishagi. Mimi ni mchafu kupita uchafu wenyewe. Mwaka 2005 nilipewaga ukimwi na mzungu. Mwaka 2001 kidogo kidogo niage mashindano ya uhai, dozi ziliniisha, nilikonda. Sema sasa hivi nazingatia dawa. Mwaka 2016 nilipandisha majini nikamuua mtu, ila mahakama wakaniachia, wakasema haikuwa akili yangu.
Sawa tu, akija jini mwambie aje, tunamuunganisha na yeye. Mtajua na jini wako nani aanze kuomba maji.
Haichukui nafasi ya kuwa daktari, ila kwenye kuongezwa njia ya haja maumivu nayajua. Nisha experience kwenye choo baada ya kula mapera. Sasa hapa nafanyaje? Ngoja. Haya, naanza na nani? Hebu fanya hivi, naanza na wengi. We bosi mwisho. Niitieni mai zangu.
We Chale, ingiza vijana ndani.
My lord.
Unajua utani eh?
Mmejiandaa au mnakuja tu, mnakuja niwameze pumzi?
Una uhakika nitupe?
Mganga mimi nishakuruhusu, si aimu ila anakuandondocha tu. Baba mganga ishakuruhusu iforward hiyo. Mmoja akimbilie grisi ya buku. Sipaki mafuta mimi ninale.
Hii imeenda.
Huu kimempata nini? Hawatuigizia.
Ambie mashabiki zangu nasubiri comment buku.
Dad, huu ndo mchumba wangu anataka kunioa.
Mchumba wako? Yaani fiance wako? Mimi nikajua umeniletea mtu akunikatia majani, kumbe fiance wako. Umemwelezea hali ya maisha yetu? Ameshaniambia kila kitu, nipo tayari kupambania hiyo hela nitakayoniambia. Isho. Yaani kumbe kupata hela mpaka upambane kwanza. Labda nikwambie kitu. Mwanangu anaolewa kwa dola 30,000. Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 79,500. Kama ninavyokuona tu hapo kupambania tumbo lako tu ni kazi, utaweza kumhudumia princess wangu. Ni msomi, ni engineer, kasomea Paris miaka 2, alikuwa anasoma day, anaenda chuo asubuhi, usiku yupo Tanzania. Sijeti ya familia ipo. Mmesema mahali ni 30,000 ya Marekani. Yaani Tanzania ni shilingi ngapi? Ni chimilioni 79, sio chingi. Chimilioni 70, yani tuseme ni chimilioni 80. IST namba A 20. Mwanao ana nini ndani? Kwanza sio unaulizia mtoto wa Mwaya tena. Ana tuzo ya msomi bora Tanzania nzima. Alifululiza Tanzania 1 miaka 6, form 1 mpaka form 6. Ana degree ya marketing, ana PhD ya engineering. Wewe una nini ndani humo kama sio damu tu? Yaani masichini bwana. Namtumia namtajia mahali, anawaza IST. IST ni gari ya kuweka kwenye malengo. Ile ni gari ya kujificha. Chile chigari cha majambazi. Kanapenya paka kama bajaji. Kiufupi una sifa ya kumuoa binti yangu. Mmekuja kunizalilisha. Baba yako asiponyamaza litanaliamsha dude.
Usipani kwanza, ngoja. Dad, mapenzi sio pesa.
Aliyekwambia mapenzi sio pesa atakuua mwanangu. Utakuta mapenzi. Pesa kwanza, mapenzi ni hisia. Utapataje hisia una hata hela? Ukikuta masichini ana hisia na ana hela, huyo amekata tamaa atakufia kitandani, muache.
Ah, Dad, mimi nilitaka kumwombea kazi kwenye kampuni yako ambayo huo mshahara tutagawana naye.
Yo mawe chonka iwe bocho sho. Pesa pesa, masichini ugawane naye. Ya, umefikia umasichini mbaya sana. Yaani ugawane pesa na mtu ambaye akaunti yako tu hela iliyomo unamlisha na kumvalisha huyo sanamu wako miaka 5. Anaoa wanawake 700 kama Suleimani na wote wanakula na kuvaa. Ujue kwa nini nimekuita sanamu wewe? Hauna vigezo vyote ulivyo navyo ni vigezo vya mtu kuwa na hela, ila wewe huna. Kipara unacho, kitambi ndo hicho kidogo kidogo kipo, sijui ni cha magonjwa, sijui ni cha bia. Unapendeza ila unuki. Yaani ukipendeza alafu unuki, tafuta hela sana, utonukia mpaka unakufa.
Na mimi nimekuelewa mkwe. Baba mkwe nimekuelewa. Baki na hiyo milioni 80 yako tuone utafika nayo wapi. Kama una hela suka mpunguzie mifupa mwanao. Mtoto amekomaa kama ulimuumba mwenyewe. Mtu kwenye hisia mzito mpaka ulimi. Ana mifupa mpaka kwenye ulimi, alafu unasema mwanao milioni 80. Hii skeleton mimi naipeleka wapi?
Mwanangu unamuita skeleton. Do you know what the meaning of that? Do you know how much I love my daughter?
I don't know why you not, you know. I don't know. I know I don't know it's not lazima. And biashara is kufa. I'm ready to anything.
Sure, that English is coming from where?
From your buttocks.
Yani umekuja kwangu unapumua hewa nzuri. Sisi tunajaribu kupunguza harufu yako, lakini kamera za nyumbani kwangu zote hazikuoni. We masikini wa aina gani mpaka CCTV hazikujui?
Masikini wa kijani eti tajiri. Tajiri unakula. Ukanunua utumbo wenye chakula kuweke, usishike vitu. Kolomboshi kambale mwenye gonolea na suti yao kama maiti katoka kuoa motoni. Tajiri gani unajua kunywa maji? Sio kuwekea tangi tumboni. Kama ukifa unafukiwa wewe ni fuvu tu kama mwanao.
Yeah. Sure. Masikini sasa hivi wana confidence sana, mishipa inakutoka una hata 50,000. Yaani ukipata kiu cha chigafra sema mimi na huruma. Sasa nitakupa dola 2,000 ni sawa na milioni 5 ili ukae mbali na mwanangu.
Milioni 5 Na hapa mbele ya Mungu, haki ya Mungu nasema sitamgusa na hama, na ninapokaa sije kunipata na hiyo hela, naenda kupata kiwanja Morogoro au Kibaha, kiwanja chochote cha vumbi, najenga choo, nanunua gari la milioni 2, na hala kwenye gari najisaidia chooni, nyumba ni choo.
Nipe akaunti namba yako ya benki.
Hakuna benki inayojua sura yangu.
Halafu bado wajita kiumbe hai. Yaani unapumua na una kadi ya benki. Mbona matumizi mabaya ya pumzi?
Utanilipa au tutabishana?
Taja namba, taja namba. Taja polepole, taja polepole, una confuse simu yangu.
0692006211.
Mimi si type, anaye type ni Siri. Watu wenye IP ndo wanaelewa, yaani maana yake iPhone. Na simu yangu ipo chumbani, ila inasikia inanasa. Sikia inavyonasa, usiongee kitu, utaivuruga.
0692006211.
Hi Siri. Hey, it's me Kaijage Maximilian Sadirausi utakashobora Mutabingwa Muganzi. I need you to send 10 million in this number 06 92 00 62 11.
Mwambie jina linakuja Maungwambule Kibati.
Sure. Siri. His name is Maung.
Kichwa kinatunza mahesabu lakini kusoma majina ya ajabu. Maungwambule Kibati.
I think is Maungwambule Kibati. That is his name.
Ndo jina lako. Niligombana na watu wa NIDA wakaninyima namba. Huyo aliyenisajilia line mwenyewe simkumbuki. Nilitukana naye sijui mwaka 2000 na ngapi. Hiyo line naitunza kama roho.
Fedha tayari imeingia, achana na binti yangu.
Hakuna shida, ngoja uone. Sikutaki usinijue. Yaani usinijue kabisa kuanzia leo. Unaniacha kisa milioni 10. Hata wangenipa 200,000 ningekuchoma kisu, ningekuchinja chinja kabisa. Hapa naenda kununua baa nzima na kazi kunne najipongeza. Kwa hiyo
Mlio wa kuku, katafute nyama uzibie mifupa.